Nyingine upande wa mashabiki, na leo tutakuwa tunawapatia dao ama tunapatia nafasi hii mashabiki wetu wa kutoka kule Bungoma wakitoa jumbe zao za janga la Corona.
Corona, Corona ndio gumzo hapa nchini na ndio gumzo dunia nzima. Zaidi ya watu milioni 2 wameathirika na gonjwa hili na zaidi ya watu 100,000 wamepoteza maisha yao. Na hapa nchini Waziri Mutahi Kagwe hutupa takwimu kila siku na ni takwimu za kusonga tu. Hapa nakwambia, osha mikono, kaa nyumbani, sanitize. Vilevile nisisahau kuwapongeza madaktari na manesi kwa juhudi zao za kutupa ugonjwa huu mbali. Mimi ni Shafi Zele, zidi kutegea KTN News, Zilizala Viwanjani na Ahmed Bahajj.
Lisemwalo lipo, jama tahadharini, na kama halipo, jua li njiani. Popote ulipo, tilia maanani, Corona ni kifo, baki nyumbani. Chotara Mswahili. Ndugu mpenzi mtazamaji, sikiliza na ufuatilie masharti yote yanayowekwa na Wizara ya Afya. Salia nyumbani, epuka mtangamano, vaa barakoa, osha na mikono. Pamoja tuangamize Corona.
Mimi ndio komanda wa Kakamega Homeboyz, Collins Lumumba, president wa mashabiki, na ujumbe wangu kwa Wakenya ni kwamba wakati huu mgumu tufuate masharti ambayo imewekwa na serikali, masharti ambayo imewekwa na wahudumu wa afya, kwamba to keep distance, social distance, tunawe mikono, tu sanitize, tuweze kukuwa na zile mask, tuweze kuzuia janga hili, manake Corona imekuja. Mimi nimezaliwa Kakamega, nimesoma Kakamega, nafanya kazi Kakamega, lakini unapata kwamba nauawa na ugonjwa ambaye imetoka ng'ambo. Ni jambo la maajabu sana. Kwa hivyo tuzingatie masharti ya serikali, tusiuawe na ugonjwa ambaye imetoka mbali kuja kutuangamiza Kakamega.
Movie ya kupendeza ajab, tamu sana hii. Na yule shabiki wa kwanza namfahamu vizuri ni mchambuzi wa soka Shafi Zele, alafu na huyo wa mwisho ni kamanda wa klabu kile cha Kakamega Homeboyz, shabiki nambari 1. Kazi kuntu sana, tumesahau kitu kimoja tu, kupiga mstari chini yake. Hata hivyo, asantum, shukran sana. Sasa hivi twende tukaangazie ile.